Wayushrau takbiru lmuqayyadu aqiba kulli salatin min fajri yaumi arafata ila akhiri ayami tashriq. Na imewekwa ni sheria kuleta takbira baada ya swala, takbira baada ya ibada ya swala, aqiba kulli sala. Hii ni mwisho wa kila sala. Takbira hii ya kila mwisho baada ya sala inakuwa inaanza katika siku ya 9, siku ya Arafa, ile alfajiri mpaka mwisho wa ayami tashrik, yani mpaka mwisho wa tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Ikhwata al-iman, kuna kitu ningependa kukifafanua hapa. Kuna atakbiru al-mutlaq na kuna atakbiru al-muqayyad. Atakbiru al-mutlaq, takbira ambazo zinaitwa mutlaq, hizi unaanza kuzileta mwezi tu wa Dhulhijja unapoandama. Ukiandama ule mwezi wa 12 Dhulhijja, pale unatakiwa ulete takbira zako. Hizi zinaitwa nini? Al-mutlaq. Ama al-muqayyad zinaanza siku ya 9, siku ya Arafa, baada salati alfajiri. Waislamu wengi hili jambo hatulifanyi, na leo ukilifanya unaonekana umefanya uzushi. Leo tupo tarehe 3 ya mwezi wa Dhulhijja, ambapo siku ya Arafa itakuwa yaumul khamis, ni siku ya Alkhamis tarehe 5 katika huu mwezi ambao tunakwenda kuuanza wa Kiyahudi. Sasa Arafa itakuwa ni Alhamisi, siku ya 9. Idi itakuwa Ijumaa tarehe 6. Tumeelewana vizuri? Zimekutana idi ngapi? Mbili, yaumul jumaa wa Idul Adha. Idi mbili zimekutana. Allah atuwafikishe tupate insha Allah. Kwa hiyo hii takbira ambayo almuqayyadu ba'da salah, ambayo inakuwa ni maalum baada ya kila swala tunaposali, inatakiwa ianze alfajiri. Watu wanaenda kwenye viwanja vya Arafa. Sisi baada salati alfajiri tunatakiwa tuanze nini? Takbira. Lakini leo maal asafi shadid, ukianza takbira siku ya Arafa baada salati alfajiri, watu wanaanza kukushangaa, ndio Idi ama ni vipi? Kwa sababu watu washazoea takbira inakuwa ni siku ya nini? Siku ya Idi. Lakini muongozo wa Bwana Mtume Muhammad siku ya 9, yani siku ya Arafa baada salati alfajr, watu wanatakiwa waanze nini? Waanze takbira. Hayo si maneno ya Sheikh Isa, tutaona yatoka wapi hayo maneno insha Allah. Qala alulama, wamesema alulama rahimahumullah, yabtadi'u takbiru almuqayyad min salati fajrin yawmi arafata ila asri akhiri ayami tashriq. Inaanza takbira ya baada ya sala siku ya Idi. Hii takbira inaanza siku ya Arafa baada ya swala ya alfajiri mpaka mwisho wa tarehe 13, mwisho wa ayami tashriq ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Rajab, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 125. Wa fi Tabyini al-Haqaiq, kitabu nambari 1, ukurasa 227. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwanachuoni Ibn Taymiyyah amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, asahhul aqwal, kauli ambayo iliyokuwa sahihi kabisa, fi takbiri, katika hili jambo la kuleta takbira, alladhi alayhi jumhuru salaf, kauli ambayo ndiyo kauli ya maulama wote, walfuqahai min as-sahaba, na vile vile wale ambao ni maulama kutokamana na masahaba, wal aimma, na wale ambao ni maimamu wetu wanne, an yukabbira min fajri yaumi Arafa.
Unatakiwa upige takbira katika ile siku ya Arafa alfajiri yake, an yukabbira min fajri yaumi Arafa, apige takbira katika alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhiri ayami tashriki, mpaka mwisho wa zile siku tatu ambazo zinaitwa ayamu tashrik, akiba kulli sala. Takbira hii inakuwa kila mwisho wa nini? Ya sala. Haya maneno yangu haya si maneno yangu. Tutaangalia, je, kuna masahaba walifanya hivyo? Maana hawa ni maulama. Je, kuna masahaba walifanya hivyo? Insha Allah tutaona. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu nambari 24 ukurasa 220. Waqad thabata fil athar, na imethibiti sasa kwenye athar, maneno ya masahaba na matendo ya masahaba ambayo aliyakubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu kana yukabbiru, hakika yake yeye alikuwa akipiga takbira dubura salati al-ghadati min yaumi Arafata, alfajiri, katika swala ya alfajiri. Tuelewana vizuri? Alfajiri, katika ile swala ya alfajiri, yaumi Arafata, siku ya Arafa. Alo, mwanielewa vizuri? Lakini hapa kwa hiyo si uzushi. Ukienda mahali ukaona siku ya Arafa baada salati alfajiri watu wamekaa wanapiga nini? Takbira, Allahu akbar, Allah, ukasema ehe. Ukisikia mambo ya bid'a bid'a na uzushi ndio haya. Alokuambia ni bid'a na uzushi nani? Huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa akileta takbira baada ya salati alfajiri katika siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 katika huu mwezi wa Dhulhijja, ila salati al-asri, anaendelea na takbira hiyo mpaka swala ya alasiri, min akhiri ayami tashrik, mwisho wa zile siku za ayami tashrik, yani mpaka mwisho wa tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini leo kinashangaza shekhe, mtu kuleta takbira huwa anashikwa kama na haya, hata kutembea peke yake akileta takbira pia ana haya shekhe, yani aonekane anatembea yeye mwenyewe binafsi, Allahu akbar, Allahu akbar, yani anaona haya ya shekhe, kwema hapo zipo, lakini au watu wataona ucha Mungu umepanda mpaka auleta nje. Hapana, huu ndio mfumo unaotakiwa utumie ndugu yangu katika imani. Abu Huraira na masahaba wengine walikuwa katika hizi siku za kumkumbuka Allah na kumtaja Allah, wanaingia kwenye masoko kudhihirisha Uislamu, wanaleta takbira shekhe, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, wewe waweza? Waweza wewe ndugu yangu katika imani? Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, hakuna imani ya kutamani wala kujipamba na mavazi ya kiimani shekhe. Unajikanzu kubwa, kofia kubwa, ukaonekana ndo una imani. Hakuna hiyo imani. Walakinna al-iman, imani ya sawasawa, ma waqara fil qalbi, ile ambayo imekaa kwenye moyo wako, wasaddaqahu al-amal, kisha hivi vitendo vyako vikaisadikisha imani. Wewe unadai una imani, matendo yako pua kabisa, imani gani uko nayo? Sasa masahaba walikuwa na uwezo wa kutembea kwenye masoko wakimtukuza Allah jalla fi ula katika haya masiku ambayo ni bora. Mimi na wewe tunashindwa mpaka na wale ambao wanaingia kwenye nini, magari, wanaanza kulingania Yesu ni Bwana, mfuate Bwana utaokoka. Wewe ndugu yangu katika imani huna uwezo huo. Kama Qur'ani kuibeba hivi tu waziwazi, waona haya, utayasema hayo maneno Sheikh? Inna lillahi wa inna. Bali mpaka leo majina tunayaweka shortcut ili mtu asionekane kwamba yeye Muislamu. Umar mtu anajiita Omi. Ah, Omi ni aje? Ah, poa. Yaani jina lako la Kiislamu La kudhihirisha Uislamu pia unaliweka. Rashid, mtu anamuita mwenzake Chidi. Oya Chidi ni aje? Chidi, hebu niambie, si upumbavu na ujinga huu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wacha Mwenyezi Mungu aseme radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah yuko radhi na wale masahaba na masahaba wako radhi na Allah, lakini sisi mtihani mtupu kwenye masiku haya ambayo ni bora kumkumbuka na kumtaja na kumtukuza Allah jalla fi'ula. Kila mmoja anaona haya kumtaja Allah jalla fi'ula. Maneno ya Umar nenda kwenye kitabu Ibn al-Mundhir, kwenye kitabu chake Al-Awsat, utakwenda ukurasa 2200. Wa Ali radhiyallahu anhu, na Ali vile vile radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu kana yukabbiru. Sikiliza, huyu ni Ali. Tulianza na Umar, tumekuja na Ali ibn Abi Talib. Annahu kana yukabbiru, hakika yake yeye alikuwa akileta takbira min salati alfajiri, kutokea sala ya alfajiri, yauma Arafata, siku ya tisa, siku ya Arafa, alfajiri yake wanaleta takbira, ila salati alasri, mpaka ifike sala ya alasiri, min akhiri ayami tashriqi, mwisho wa zile siku za ayami tashriqi. Kwa sababu hata hizo siku pia watu wanafanya nini? Wanachinja, ni Idi. Idi hii jamaa ni kubwa. Ile ya baada ya Ramadhani huwa ni siku hii, siku moja tu. Na ndio maana ukitaka kulijua hilo, mwezi ukiandama tu kuonyesha ya kwamba tumeingia Shawwal na ndiyo siku ya Idi, watu wakati ule wanapiga takbira, wanaruhusika kupiga takbira mpaka wakati ule. Sasa imamu akija akiswalisha salati al-Idi, takbira imekoma, hakuna takbira hiyo. Ndio maana baada ya swala humuoni imamu katika Idi al-Fitri analeta nini? Analeta takbira. Idi hiyo ni moja tu. Lakini katika Idul Adha ya jamaa siku ni ngapi? Nne, Sheikh. Siku ile ya kwanza ambayo tunaswali, kisha kuna siku tatu zinaitwa ayamu tashriki. Hizi siku pia mtu anachinja, bado ni Idi. Inaisha kwenye ile siku ya tatu, yani tarehe 13 katika nini? Swalati al-asri. Hii ni Idi kubwa ya jamaa, lakini leo watu wanaiadhimisha zaidi siku ile ya Idi al-Fitri kuliko hii Idul Adha. Leo tukishaswali tu Idul Adha, habari imefanya nini? Imeisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna umuhimu wa kujua Uislamu, ndugu zangu katika imani. Maneno haya ya Ali ameyapokea Ibn Abi Shaiba katika kitabu chake Al-Musannaf, kitabu nambari 2 ukurasa ni 165. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Irwail Ghalil, kitabu nambari 3 ukurasa 125.